Mtazamaji, kando na hakikisho hilo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imehimiza mashirika ya usalama kuhakikisha kwamba vurugu zilizoshuhudiwa katika chaguzi ndogo za mwaka jana hazitokei tena wakati wa chaguzi ndogo za wadhifa wa ubunge huko Isiolo Kusini na wadi tatu. Naibu afisa mkuu mtendaji anayeshughulikia uchaguzi katika tume hiyo, Obadia Keitany, anasema tume hiyo ipo tayari kwa uchaguzi mdogo wa tarehe 26 mwezi huu na kuwahimiza wapiga kura katika maeneo hayo kushiriki kwa wingi na kuwachagua viongozi wao wa kisiasa.
Vifaa vya uchaguzi zikiwemo karatasi za kupigia kura kwa chaguzi ndogo zilizopangwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu vimewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta leo alasiri. Chaguzi ndogo zitaandaliwa katika eneo la Isiolo Kusini kwa wadhifa wa ubunge, wadi za Evurore na Muminji huko Mbeere Kaskazini na wadi ya Kabras Magharibi huko Malava kwa nyadhifa za uwakilishi wadi. Naibu afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo anayeshughulikia uchaguzi Obadia Keitany amesema tume hiyo imejiandaa kikamilifu kwa zoezi hilo la kidemokrasia.
By-elections are at an advanced stage. We are now training the poll officials, and the process is ending on 21st.
Tume hiyo pia imeahidi kurekebisha makosa yaliyoshuhudiwa katika chaguzi ndogo zilizopita zilizohusisha vurugu katika maeneo bunge ya Mbeere Kaskazini na Malava.
We believe that the past general, the mini, you are referring to, the mini poll you are referring to, was a learning point for the commission. So we are sure this time down we are going to put everything in order.
Hata hivyo, tume hiyo imehimiza huduma ya kitaifa ya polisi kuhakikisha usalama wa wapiga kura wote, maafisa wa uchaguzi na vifaa vya uchaguzi.
Successful and credible elections, it has to occur within a peaceful environment. So there are several players who are involved. It is not just the commission. So the security sector, we have already liaised with the police, and you can see they are here, well represented.
Karatasi za kupigia kura zimehifadhiwa katika ghala kuu la IEBC chini ya ulinzi mkali. Giverson Maina, Darubini.